DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Baada ya kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu asubuhi hii, tumekukusanyia mengi katika dunia yetu leo asubuhi. Kuwa nawe ni Babu Abdalla. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia watoto lasema utekaji nyara wa watoto umeongezeka zaidi mwaka huu nchini Nigeria. Na hali ya wapinzani nchini Misri inaendelea kuwa mbaya wakati mamlaka ikiendeleza ukandamizaji wake dhidi ya wakosoaji. Na kadhia ya udukuzi inayodaiwa kufanywa na kampuni moja ya Kiisrael yaibua mshangao duniani kote. Makala tulizokuandalia asubuhi hii ni Mwangaza wa Ulaya, Sura ya Ujerumani na kipindi cha Jukwaa la Manufaa. Kanasi. Uchambuzi wetu unaanzia barani Ulaya. Athari za mafuriko yaliyosababisha maafa nchini China na Ujerumani ni ujumbe kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanafikia viwango vya juu kote ulimwenguni. Majanga hayo ni tahadhari kwa ulimwengu ili kuchukua hatua ya kukabiliana na matukio kama hayo mnamo siku za usoni. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Watu wasiopungua 25 walifariki Jumanne kwenye jimbo la Henan katikati mwa China. Wengine kadhaa wamekwama kwenye vituo vya treni kwenye njia ya chini ya ardhi ya mji wa Zhengzhou kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kali kwenye mji mkuu wa jimbo hilo. Wiki iliyopita mafuriko yalisababisha vifo vya watu 160 hapa nchini Ujerumani na 31 huko Ubelgiji. Eduardo Araral, profesa na mkuu mwenza wa taasisi ya sera ya maji kwenye chuo kikuu cha Lee Kuan Yew huko Singapore, amesema serikali zinatakiwa kuelewa kwamba miundombinu waliojenga siku za nyuma au hivi sasa sio salama kutokana na matukio ya hali mbaya ya hewa. Jarida la utafiti wa sayari GRL liliandika mwezi Juni kwamba barani Ulaya mabadiliko ya tabia ya nchi yanatarajiwa kuongeza mvua kubwa ambayo inaweza kutokea kwenye eneo moja na kusababisha madhara mengi, mfano wa hali inayoshuhudiwa hapa Ujerumani. Wakati anga inapopata joto kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi husababisha kuweko na mvua nyingi. Utafiti umeonyesha kuwa ifikapo mwishoni mwa karne hii, dhoruba zitaongezeka mara 14 kuliko sasa, wakati ambapo maeneo makubwa ya magharibi na kusini mwa Ujerumani yaliathirika na mafuriko. Hali kama hiyo ilishuhudia wakati huo huo kwenye jimbo la Henan nchini China. Mafuriko kwenye maeneo hayo yote mawili yenye wakazi wengi yameangazia kutokuwepo usalama kwa watu hao kutokana na majanga asilia. Fred Hatterman, mtafiti kwenye taasisi ya utafiti wa mazingira ya Potsdam, Ujerumani, amesema kunahitajika hatua za kiufundi ili kuboresha mitaro na vizuizi vya mafuriko, lakini ni muhimu kuweko na ramani mpya ya miji, alisema. Hatterman amesema jitihada za kupambana na mafuriko kupitia mfumo wa Green Adaptation wa kuhifadhi maeneo yanayoweza kufurika ili kuzuia maji hazijafanikiwa. Amesema ikiwa kuna mvua kubwa, mfumo huo haufanyi kazi. Kuimarisha mabwawa na ujenzi wa makazi unaozingatia mabadiliko ya tabia ya nchi, barabara na miundombinu ya miji yatagharimu mabilioni ya fedha. Lakini picha za watu wakikwama katika vituo vya treni vya njia ya chini ya ardhi vilivyofurika huko Tenzung na vilio vya woga wa wakazi wa magharibi mwa Ujerumani waliozidiwa na mabaki ya nyumba zimeonyesha wazi gharama za kutofanya chochote. John Buchokoski, dereva wa shirika la Msalaba Mwekundu aliyehusika na shughuli za usaidizi huko magharibi mwa Ujerumani, amesema ni jambo la kuchukiza na inatisha kuona hakuna watu bali takataka pekee. Amesema haieleweki kwamba hayo yametokea hapa Ujerumani. Ko Tie Yong, mtaalamu wa hali ya hewa na mazingira kwenye chuo kikuu cha sayansi ya jamii huko Singapore, amesema tathmini ya jumla ya mito na mfumo wa maji inahitajika hasa kwenye maeneo yanayoathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwemo miji na maeneo ya kilimo.
Saleh Mwanamilongo anatutoa Ulaya na sasa tuelekee nchini Misri. Licha ya kuachiwa kwa wafungwa mashuhuri, hali ya wapinzani nchini humo inaendelea kuwa mbaya. Ukamataji wa karibuni unaonyesha kwamba Misri inaendeleza ukandamizaji wake dhidi ya wakosoaji. Mapumziko ya wiki hii ya sherehe ya Idul Adha yalileta habari njema kwa karibu wafungwa 40 katika magereza ya Misri kwamba walikuwa huru kuondoka, miongoni mwao wakiwemo waandishi habari mashuhuri watatu na wanaharakati watatu wa haki za binadamu. Lakini kuachiwa kwao hakumaanishi kwamba bado wameondolewa makosa.
Wote 40 watafika tena mahakamani baada ya mwaka huu. Mengi zaidi ni katika ripoti hii inayosoma studioni na Iddi Ssessanga.
Mmoja wa walioachiwa ni Esraa Abdel Fattah, mwanablogi maarufu anayejulikana kama msichana wa Facebook. Esraa mwenye umri wa miaka 43 na mteule wa tuzo ya amani ya Nobel amekaa gerezani kwa takriban miaka 2 kwa kosa la kueneza kile serikali inachokita habari za uzushi na mashtaka ya kuipinga serikali. Mwingine aliyeachiwa ni mwandishi habari anayeukosoa utawala Gamal El Gamal aliyeishi nchini Uturuki kwa miaka 4 akiendesha kipindi cha televisheni na mashughuli pia kwenye mtandao wa Facebook. Alipelekwa rumande mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cairo mapema mwaka huu. Rami Yacoub, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sera ya Mashariki ya Kati mjini Washington, anasema hili siyo suluhisho la kudumu.
I welcome with a very warm heart.
Nakaribisha kwa dhati kuachiwa kwa hivi karibuni. Wawili kati ya walioachiwa ni watu ambao nimewafahamu binafsi kwa zaidi ya muongo mmoja. Naweza kukwambia namna nilivyofurahi, lakini pia nina imani kwamba hali hii siyo suluhisho la kudumu. Ni sahihi, nimefurahi kwamba tumewatoa watu hawa, lakini kuna wengi zaidi ndani.
But there are plenty more inside.
Kuachiwa hivi karibuni kwa wanaharakati na waandishi habari kunatofautiana kabisa na ukandamizaji unaoendelea nchini Misri. Wiki hii mhariri mkuu wa zamani wa gazeti la kila siku la Misri la Al Ahram, Abdel Nasser Salama, alishikiliwa kwa madai ya ugaidi na habari za uongo. Wiki iliyopita kesi katika mahakama ya juu kabisa ya Misri iliendelea dhidi ya wanaharakati na waandishi habari sita akiwemo mbunge wa zamani Ziad El Alami. Misri pia haina huruma kwa wanachama wa kundi la Udugu wa Kiislamu ambalo liliorodheshwa kuwa kundi la kigaidi mwaka 2013. Juni mwaka huu, hukumu ya kifo dhidi ya wanachama 12 wa Misri ilishikiliwa. Familia zao sasa zimeanzisha kampeni ya mitandao ya kijamii chini ya hashtag ya Stop Igi Executions ili kupinga hukumu hizo na kuvuta nadhari. Mmoja wa waliotiwa hatiani ni Muhammad El Baltagi aliyekuwa mashuhuri katika mapinduzi ya Misri ya mwaka 2011. Mke wake Abdul Al-Ghawad ameandika barua ambayo DW ilipata nakala yake. Katika barua hiyo anautuhumu utawala wa Misri kwa kuwanyima haki za msingi za binadamu wafungwa. Shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch linakadiria kuwa takriban watu 60,000 wako korokoroni nchini Misri kwa sasa kwa sababu za kisiasa. Taifa hilo pia liliongoza orodha ya Amnesty International ya mataifa yaliyo na hukumu nyingi za kifo na mauaji katika mwaka wa 2020. Tarakimu za Misri ziliongezeka zaidi ya maradufu kutoka 32 mwaka 2019 hadi 107 mwaka uliofuata. Ukamataji na hukumu za karibuni vimevutia nadhari juu ya yote kutoka mshirika wa Misri mwenye nguvu, Marekani. Wiki iliyopita msemaji wa wizara ya mambo ya nje Ned Price alielezea wasiwasi kuhusu hatia ya Misri iliyochochewa kisiasa dhidi ya Hossam Bahgat, mwandishi mashuhuri wa habari za uchunguzi na mkurugenzi mkuu wa shirika la haki binafsi la Misri EIPR, akisisitiza katika mkutano na waandishi habari kwamba Marekani haitapuuzia haki za binadamu kwa kisingizio cha usalama, utulivu au maslahi yoyote wanayoweza kuwa nayo Misri. Mohamed El Dahshan, msomi kutoka programu ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini ya taasisi ya Chatham House, anasema shinikizo la kimataifa linaweza kumfanya Rais Abdel Fattah As-Sisi na serikali ya Misri kubadili tabia zao, lakini akaongeza kuwa ukweli ni kwamba hakuna aliyejaribu hilo kwa uzito.
Asante sana Iddi Ssessanga.